Bila shaka ni kukaribishe kwa dakika hizi, ikiwa ni siku njema kabisa ambayo Mungu ameipa kibali kwa ajili ya kuweza kufika katika kipindi hiki na kuweza kukujuza kile ambacho kitakuwa kinajiri katika kipindi hiki. Na binafsi naitwa Dennis Matayo, tutaenda sambamba na leo nina mgeni mmoja hapa, anaitwa nani? Utapata kumsikia anaitwa nani, lakini zaidi ya yote utapata kufahamu ni kipi ambacho ameweza kutuletea katika studio hizi ili aweze kujieleza kwa undani zaidi. Lakini pengine wewe ambaye unaweza ukasema okay, kwa maelezo haya naweza nikamshika mkono, naweza nikafanya lolote, basi unakaribishwa, kwa sababu yote katika yote maandiko yanakuambia kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa maana kwamba ukiona wewe unakula mboga saba alafu mwenzio anakula mboga moja, basi muwezeshe na yeye aweze kula mboga saba, si mbaya. Ndivyo ambavyo maandiko yanatupasa kufanya hivyo. Sasa kupitia namba zangu unaweza ukanitumia ujumbe wako mfupi, lakini unaweza ukanipigia simu binafsi ukaniambia mimi na ushuhuda napasa kushuhudia ama kuambia watu. Namba ni 0689114544, ni ya kwangu hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukaongea tukawasiliana vizuri zaidi, lakini nimpe nafasi hapa mgeni wetu atuambie anaitwa nani, ametokea wapi. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Samuel.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoani Morogoro, ni Mluguru kabila langu.
Okay. Tukiwa tunaanza sasa, hebu kuna mtu ambaye anatamani kufahamu zaidi, pengine kipi ambacho kimeweza kufanya ufike katika studio hizi uweze kusema na mimi nataka nishuhudie jambo fulani hivi. Tunatamani tufahamu kuanzia utoto wako, maisha yako yalikuwaje, familia yenu nini na mambo kadha wa kadha, ili mradi huyu msikilizaji ambaye anakusikiliza aweze kujifunza kitu na aweze kuelewa namna ambavyo pengine maisha yanakuwa. Karibu sana, mimi nikupe nafasi.
Kwanza kabisa mimi ni mzaliwa wa baba na mama mwenye familia watoto wanne, lakini wanne kwa upande wa baba. Kwa mama alituzaa tukiwa wawili, na wa kwanza kuzaliwa alikuwa dada yangu, na mama alikuwa na tatizo la kuzaa kwa operation. Alipomzaa dada yangu kwa operation, Mungu akamjalia akaja kupata tena ujauzito ambao ndo mimi. Lakini aliponizaa mimi, kwa bahati mbaya mama siku chache baadaye akafariki. Baada hapo mimi nilienda kulelewa na mama mkubwa ambaye kidogo Mungu alimjalia uwezo kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikawa nimekuwa mimi nikiwa namfahamu mama mkubwa ndo mamangu na baba mkubwa ndo babangu. Na sikupata kumuona babangu kwa muda mrefu sana, hadi nafikisha miaka kama 8 huko nilikuwa bado simfahamu baba. Kwa hiyo nikawa najua wale wazazi wangu. Nikaja kufahamu kwamba wale sio wazazi wangu, bado wao kuja kutengana. Na mama mkubwa akaanza kuishi maisha yale magumu, akatengana. Na walikuwa na familia watoto wengine. Kwa hiyo mimi nikabahatika kuishi na mama mkubwa akinichukua mimi, wala watoto wake wengine wakabaki kwa mzazi wao ambaye ni baba. Sasa ndo mama mkubwa akanielezea maisha ambayo jinsi nilivyozaliwa mimi ilikuwaje, ndo akanipa simulizi nzima. Na akaniambia babako alikukataa kwa sababu ulikuwa bado mtoto mdogo sana, akasema hawezi akakulea. Kwa hiyo tuliishi maisha ya tabu na mama mkubwa. Mimi hadi nafikisha umri wa miaka 8 na ala naye chumba kimoja na yeye, yani maisha magumu. Baadaye ikatokea mama mkubwa akasema kutokana na ugumu wa maisha ukopo nao anipeleke kwa mama mdogo Kibaha. Alikuwa anaishi Kibaha maili 1. Nikaishi huko maana alikuwa hataki nifike kwa baba. Akanipeleka kwa mama mdogo nikawa naishi ya wakati huo naye anaishi maisha yake. Nikaishi kwa mama mdogo, nikaanza shule kwa mama mdogo nikiwa na watoto wengine wa mama mdogo. Lakini kupitia na changamoto za maisha, mama mdogo baadaye akasema sasa ngoja na wewe nikupeleke kwa babako ukaishi kwa babako. Basi ndo chanzo cha kufika na kumuona babangu. Kule baba akaniendeleza shule nikiwepo darasa la pili, ndo nikaendelea na shule. Nilivyoanza kuishi sasa kwa baba, nilikuta kule tayari ana mke mwingine.
ambaye mwanamke alikuwa na watoto wengine na mtoto mmoja akiwa amezaa na baba mzazi. Ikabidi niendelee kuishi pale, nikaanza shule pale darasa la pili, na namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa vizuri sana darasani. Sio kama anajisifia, ni kweli, yani nilikuwa niko vizuri sana darasani. Na ila nilikuwa napata changamoto sana kutokana na mamangu huyo wa kufikia, mama mdogo ambao wanasema mama wa kambo. Inabidi niishi naye tu hivyo hivyo kwa manyanyaso mengi, visa vingi. Na mimi ukiangalia katika maisha yangu sikuzoea mikasa mingi, inabidi nikaa navumilia hivyo hivyo, nitarudi mara nitasingiziwa hili, mara nitapigwa bila kosa wala sababu. Na mimi kutokana na uoga nikawa naogopa kuna muda hata kurudi nyumbani, nikawa naanza kulala nje, na ni kijijini Morogoro huko, ni kijijini sana milimani, ninapigwa na baridi nje, na ala njaa naogopa kufika nyumbani kwa sababu nitapigwa na baba. Lakini asubuhi nilikuwa najitahidi naenda shuleni. Nimesoma shule, nimeenda sana shuleni peku, kula mlo mmoja, lakini nikawa nasema sina jinsi, sina kwa kwenda, na tegemezi wangu ikaja kuwa mama mkubwa. Kwa bahati mbaya na akaja kufariki. Mama mkubwa alipofariki, hapo ndo nikaona nimepoteza kila kitu. Lakini nikawa namuomba Mungu anipiganie. Na kipindi hiko nilikuwepo na ndoto nyingi katika maisha. Nilikuwa nasisitizwa sana kwenda kanisani. Hiyo ni swala ambalo kwa watu ambao tunaishi mazingira ya kijijini unafundishwa sana maswala kuhusu dini. Na nilikuwa nasali kanisa la Roman Katoliki. Nilikuwa na ndoto baadaye niwe padri, yani nilikuwa natumikia, yani nikirudi nyumbani hadi mazoezi yale ya upadi yale nilikuwa nafanya, natamani nije kuwa padri. Na nilikuwa naongeza jitihada sana shuleni, japokuwa nasoma kijijini na shule ilikuwa mbali, ila nilikuwa najitahidi sana kadiri ya uwezo wangu. Na namshukuru Mungu kwa tangu naanza darasa la pili mpaka namaliza la saba, yani huwezi kunikosa namba 1 au namba 2 katika mitihani. Yani hadi ulikuwa ukitokea mtihani, yani watu washajua, yule fulani, yule mchawi sana, yule hawezi akakosa namba 1 au namba 2, lazima yeye ndo atashika hizo namba. Kwa hiyo mimi nikawa namuomba Mungu sana nifanikiwe kwa baadaye, ndoto zangu zipate kufanikiwa. Ikatokea kwa baadaye nikafaulu kwenda kidato cha kwanza.